Brian, but I don't.
Yeah, Brian amejaribu kuengage Sonko but sahii hapatikani.
Okay. Aliweza kutaja kwamba anasema kwamba hii kesi imeweza kufanywa na watu ambao they feel Brian amewaisha na ukaagree sana na hiyo statement. And maybe after that, after hizi story you receive any calls from people, maybe threats, something?
No.
Okay. Alright, as you wind up, unaweza zungumza lolote. Maybe you have any, kuna jambo ambalo ungependa msaidike kama
Yeah, mi naweza ongea on behalf, vile naweza sema ni I think watu watusaidie tu, wasaidie Brian atoke, ni tegemeo kwa familia. Yeah, na tunaomba sana Mungu asaidie hii story na sana sana Sonko aingilie kati. Ndiye amesema amemshikilia ni kijana yake, amsaidie atoke, na hapo vitu we will really appreciate. Kwa sababu anaenda anapitia mambo mengi sana. Sisi tunakuja hapa kila siku kumuona, saa ingine kumuona ni shida, lazima mambo iko mingi hapa ndani na unaelewa ukiwa koti, kwanza especially kama umepelekwa remanded, there is a lot which is going on inside. So he is not in good condition.
In a minute, labda you can talk about your t-shirts ambazo mmevaa. The picture of Brian and the hashtag is #FreeBrianMwenda. Is it something ambayo labda umeanzisha?
Yeah, hii we are just advocating for him atolewe. Yeah, tunamsupport vile tunaweza.
Okay.
Yeah, that's what we are doing. We are trying to support him ndo hii mambo ifikie hata serikali kuu, kwa sababu hii serikali ni ya hustler. Hakuna mtu mwingine anaweza. Ndio maana tunaomba watu waingilie kati, like the people like Babu Owino, someone like Babu Owino ni mtu anapenda masomo sana. Brian anapenda masomo especially hiyo kutetea watu. Mtu kama Babu Owino anateteanga watu, tunaomba aingilie pia kati, ndio asaidie kijana wetu. Yeah.
All right, thank you so much and we wish you all the best.